Msafara wake ana fleet ya magari zaidi ya 10, anabeba mpaka na podium kwenye chama kimoja. Alafu mwenzake mlemavu Tundu Lissu anatembea kwenye kagari kamoja na walinzi 6, yeye na magari zaidi ya 10 kwenye helikopta juu. Hawa waliopo na wajua kina Mwakajoka, wakina Mwakabanja wanachangisha changisha hela, wamechoka mbaya, hamna hela hapa. Zile milioni hizo milioni 200 angegawa kwenye majimbo. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda hapa, naijua Tunduma, nimetoka Nkasi, majimbo yote ya Nyasa nayajua. Makatibu wa kanda choka mbaya, makatibu wa wilaya wamechoka, yeye anatembea na helikopta. Angegawa hata milioni 10 10 zingeweza kuwasaidia. Chadema Digital, wana Chadema wametapeliwa, ni mradi wake, hela zinakusanywa, kampuni iko Kenya, alafu huko anawaambia makamanda, koma makamanda, koma makamanda, koma makamanda.
Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ni waondoe shaka watu wasogea kila mahali, watu wa Majengo, kwenye kata zote za mji wa Tunduma, hakuna hata mmoja anaweza kusubutu kuingilia amani ya mji wetu. Maana watu tutamwaga damu, wasubutu wamwage mkojo kwanza, waone show yake itakuwaje. Sina sikia hapata kalika. Wewe wajaribu kusimama tu waone kama kukaa kwenye shughuli yake ikoje. Wajaribu.
Mbowe nasikia iko ndani.
Na hii kazi tutaifanya wenyewe tu sisi, mimi David Ernest Silinde na vijana wangu.
Mbowe. Wamemkamata? Tulikuwa pale mkoani.
Tuko sawa sawa.
Wameweka ndani, sasa mkoani kwa.
Polisi sisi tutawaambia tu wakae pembeni alafu waone shughuli.
Wametushikilia kule juu.
Wataomba, yani watakuwa wanaomba polisi waingilie hii shughuli.
Ilikuwa tarehe 20. Nasema uzinduzi ulikuwa tarehe 20, fanya ni leo.
Sawa sawa jamani.
Kwa wamelazimisha leo wamemlazimisha aliposikia anakuja Msigwa ataka.
Wale ni wepesi kama karatasi.
Hakikisha kuanzia, najua mmeanzia jana au juzi tulipozindua kampeni, kutafuta kura za ndio kila kona, mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, ili kura za Chama cha Mapinduzi ziweze kujaa. Tuhakikishe wote sisi wana CCM tunafanya kazi kwa bidii na kwa juhudi kuzisaka zile kura zote. Kura moja moja ni ya thamani kubwa kwetu. Na nyie ndugu zangu ambao wengine ni wapenzi tu wa CCM na wengine sio wana CCM, tunaombeni kura zote nyie za ndio. Mkichague Chama cha Mapinduzi. Mmeona, mmesikia Mheshimiwa mbunge wetu Naibu Waziri Silinde ameeleza maendeleo yaliyofanyika hapa Tunduma, lakini sisi sote tunayaona, si ndio jamani? CCM oye! Mama Samia oye!
La tatu, nitawashangaa kwa nguvu zangu zote watakaochagua chama cha upinzani. Itakuwa ni kumwaibisha Mheshimiwa Rais ambaye amefanya juhudi zote hizi. Mimi nimeanza kuja Tunduma miaka karibu 20 30 iliyopita. Nilikuwa napiga dili pale boda. Kikinuka naenda kulala Vwawa. Kuna polisi walikuwa wananijua hata kwa mbinu za kukimbia. Sasa hizi kidogo siwezi kukimbia, kwa hiyo shughuli niliziacha hizo. Lakini ilisaidia kunijengea kipato. Sasa mkichagua upinzani, na maana maendeleo yote haya mnayapinga. Alafu mnachagua chama gani cha upinzani? Silinde yule pale karudi CCM. Kuna dada mwingine wa hapa anaitwa Juliana Shonza karudi CCM. Diwani huyu hapa na marisasi yake yote. Na diwani huyu wakati anaongoza atakuja kuwahadisia. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya Iringa, hapa kulikuwa na mkuu wa wilaya mmoja anaitwa Irando. Alizima halmashauri ile ikakaa kimya ikafyata.